Kwanza jana ametrain kwa mara ya kwanza na timu kwa lisali moja, na leo ni mara ya kwanza amecheza kwenye timu tena kwa dakika chache. Kufumba macho ndugu yangu, waza akisha train kwa muda wa kutosha, akutana na benchi la ufundi lote limetimia, akutana na kina hey, bana ndio nataka mtaje Mayele hapa na striker mpya kama vipi tena bana. Eh bana, tuende na Simba.
Bwana, mimi niwaache na hali.
Wewe tuache wa vice. Muhimu usha 35.
Boti shilingi 35,000.
Boti shilingi ngapi Lama? 35.
Bwana Khalid Aucho pamoja na Djigui Diarra wote wameongezewa mikataba. Je, kuna wachezaji ambao wanatarajiwa kuongezewa mikataba katika dirisha hili dogo?
Yes, sisi sasa hivi kitu ambacho watu wengi hawakijui, sisi stage ya kujenga timu tumeshaivuka misimu mitatu iliyopita. Sisi sasa hivi tunaboresha timu yetu, na kuboresha timu ni kuangalia ambao uko nao, quality zao na kuboresha maslahi yao. Hauwezi sasa hivi utaonekana ni mtu wa ajabu, una goalkeeper mwenye quality ya Diarra, alafu mkataba wake unafika mwisho, unamrelease aondoke, alafu unaanza kutafuta kipa mwingine. Hao watakuwa ni matatizo ya akili sha. Kwa hiyo sisi tunaongeza mikataba wachezaji wetu bora. Tumeanza na Diarra, pendekezo mwalimu kasema huyu abaki, tumuongezea mkataba. Amekuja daktari wa mpira Khalid Aucho, tumuongezea mkataba, na inshallah ndani ya hizi siku chache mpaka tarehe 10 tutaendelea kutangaza wengine ambao tumeongezea mkataba, lakini kufikia tarehe 15 jambo kubwa litakuwa limefanyika. Ninavyowaambia nchi itatetemeka, ndugu zangu, mnielewe. Hatuchukua wachezaji ambao
Tumemwona Darweshi kwa mara ya kwanza amepatiwa nafasi na kocha Cedric Kaze.
Mkataba wake ni miaka 10 yule, na hamna kipengele cha kuvunja. Tumekulia Yanga na tazeekea Yanga, tushamwambia Darwesh.
Wananchi wanatamani kufahamu, wamemuona Yacouba Songne pamoja na Kambole. Je, matarajio yako kurejea katika ligi kuu bara, watakuwepo katika kikosi cha Yanga?
Sasa hayo ni majibu ya benchi la ufundi. Kama wataridhishwa nao watapendekeza majina yao, watabakia. Kama hawataridhishwa nao ni wao benchi la ufundi watasema. Si viongozi, kazi yetu ni kufanyia kazi mapendekezo ya benchi la ufundi. Wakisema wanafaa, hewala. Wakisema hawafai, hewala pia. Sisi kazi yetu ni kujenga timu ambayo tunafuata muongozo wa benchi la ufundi. Lakini shekhe, usisahau, narudia tena, wanakuja watu kabla tarehe 15, nyinyi wote mtashangaa. Kwanza hawa watu shehe wangu, nyinyi mnapata bahati na maiki zenu mnawahoji kirahisi. Sasa hizi wanahojiwa na mavyombo makubwa huko. Sasa hizi ninavyozungumza, mchezaji wetu mmoja anafanyiwa mahojiano na mavyombo makubwa duniani. Sasa hivi ninavyozungumza hapa.
Ali kama umtaja watu wa kuingia, tumeona.
Ally Kamwe alivyokuja Bigirimana ilikuwa ni hivi hivi au mmejiridhisha?
Nasemaje shekhe, mchezaji wetu mmoja anayesajiliwa sasa hivi ninavyozungumza na wewe anafanyiwa mahojiano na vyombo vikubwa duniani vya habari. Sio vyombo vikubwa duniani, yani viweke vyote pale shekhe, vipange. Sasa hizi wanamuhoji mchezaji wetu mpya anayekuja. Ni swala la muda tu.
Anacheza ligi gani? Ligi gani inatokea?
Nimekwambia sasa hizi wewe fuatilia. Unajua wewe unajua mwandishi, yani nikupe tip, yani nikufungue kidogo. Fuatilia michuano gani mikubwa inaendelea sasa hivi. Mchezaji wetu mkubwa yupo kule. Hujajua tu. Bwana kila la heri.
Singida.
Kila kitu gani bwana wewe?
Yako mzee.
Salama kwema.
Unaonaje? Tayari mmepoteza matumaini. Je, unawaambia nini mshabiki wa KMKM?
Matumaini bado yapo, lakini mechi inayokuja tunakuja kupambana.
Okay. Ndio.
Hakuna kukata tamaa.
Jina lako nani mzee?
Naitwa Musa Msema Mshinda.
Unawaambia nini mashabiki wa KMKM?
Waendelee kutusapoti. Kilichotokea ni mpira tu.
Okay.
Yeah.
Jana dakika 90 umekuja kufungwa. Je, pale mwanzo mmedhibiti sana mpira. Unaonaje mpira wa leo?
Ya, yaani mpira ndio ulivyo. Okay? Tumecheza dakika 90. Tume lose concentration na wakatufunga.
Ndio. Okay.
Yeah.
Sawa, neno la mwisho shukrani.
Na nashukuru mpira ulikuwa mzuri.
Asante sana, sio.
Yeah.
Kupumzika, kupumzisha mwili, kurecover na tunajua kama itakuwa ni mechi muhimu, mechi yenyewe unapasha kufunga kwa kusema upite. Sasa kwa hiyo hakuna mjadala kwa hiyo, lakini tunaenda kujiandaa na tunaamini kama tutakuwa vizuri katika hiyo mechi. Asante sana.
Ya kwa mchezo wa leo izadi kwamba nani Mudathir ya.
Kwa nini Mudathir Yahya na hayakuwa aliingia katika dakika 20 za mwisho?
Ya, kwa sababu alikuwa anakuja vizuri, kwamba yeye kasababisha matukio ambayo tulikuwa tunapata goli. Ni yeye kwa sababu. Kwa hiyo kabadilisha mchezo na mfumo mwalimu. Kwa hiyo ni chanzo.
Matamanio ya wachezaji wengi wa Zanzibar ni kuweza kuvuka maji na kufika Tanzania bara. Je, wewe unatamani naye pia kuwa mmoja kati ya wachezaji ambao watafunga safari kuelekea huko?
Ya, ni kazi yangu. Sichagui sehemu ya kwenda, lakini pia natamani hivyo na Tanzania, Zanzibar na kwingineko zaidi.
Ni mlinda mlango gani ambaye alikuvutia zaidi kwenye nafasi yako ambayo unacheza hasa kwenye ligi ya Tanzania bara?
Ligi
Wa Yanga Afrika.
Ya bwana.
Kipi ambacho unajifunza sana
Kwanza possession nyingi kama timu, possession na potezi. Ya, unafanya vitu vya sahihi. Ya, unapata watu unapata kuiga kwa kweli pia. Uko vizuri kwa kweli.
Napenda kushukuru.
Asante sana.